So karibu tena Rabaone. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi nitakuomba usubscribe, unaweza kusambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki ili tuendelee kuungana hapa Rabaone. Na leo tunakuja tujifunze. Tumeshawahi kufanya hivi lakini bado watu wanaulizia, na leo tunakuja kuweka wrapping film kwenye sabuni. Sawa? Hizi wrapping film zipo za aina tofauti tofauti, zipo za tube kama hizi, zipo za two sided na zipo za flat. Ni wewe tu wa kuangalia zipi uchukue, either flat, either two sided au tube kama hizi ninazotumia mimi. Inauzwa hivi, hili ndio jora, tuseme jora la nini na kuwa liko hivi. So kazi kubwa hapa ni nini? Kazi kubwa hapa ni kupaki au kuingiza sabuni kama hivi unavyoiona. Inakuwa imeizidi sabuni, lakini ukishaipuliza na ile hot gun itajifinya. Ndio maana inaitwa wrapping film, inaitwa shake wrapping film. Kwa hiyo huwa ina shake yenyewe, ukiweka tu kwenye, yani ikipatwa tu na joto inafunga. Kwa hiyo kazi kubwa sasa ni kwenda kuingiza kama hivi, kuingiza sabuni zako au bidhaa yako unayotaka kuingiza kama hivi. Hizi zipo hizi film au hii mifuko au hizi nailoni zipo kubwa na zipo ndogo. Kubwa ni kwa niaba ya kupaki dozen na ndogo ni kwa niaba ya kuweka hivi unavyoona hapa. So kazi iliyoko ni mimi kuanza kuingiza sabuni zangu hivi. Kama mko wawili aidha zaidi ya wawili au watatu, wanne, watano, baadhi wanaweza kuwa wanaingiza hivi, wanaweka pembeni, mwingine anafunga, yani anapuliza upepo, unaweka mwingine anapuliza upepo, anaweka mwingine anapuliza upepo. Lakini kama huko mwenyewe, mfano hivi ninavyokuja kukuonyesha hapa, niko mwenyewe, kazi ni kwamba utaziingiza kwanza zote hivi sabuni, utakuwa unaenda unaziingiza zote kwenye mifuko, alafu baadaye sasa utakuja ufanye nini? Uanze sasa kupuliza sasa na ile hot gun. Pia kwenye hot gun zipo hot gun za aina tofauti tofauti. Zipo kwanza hot gun machine ambayo yenyewe ni mashine, haihitaji wewe upulize, unaiweka tu sabuni hivi, alafu sabuni inatembea yenyewe hadi inaingia kwenye ile tube inaenda kufunga. Lakini zipo za kutumia mkono, na za kutumia mkono zipo ndogo na kubwa, ni wewe kutokana na bajeti yako umeipanga utahitaji ipi kulingana na bajeti yako wewe. Ila kwenye ufanyaji kazi ndogo zinafanya kazi ndogo pia, lakini kubwa zinafanya kazi kubwa pia. Kwa hiyo ni wewe sasa kuangalia bajeti yako imekaaje au umejipanga vipi ili kupata hiyo hot gun au kutumia hot gun ya namna gani. Kwa hiyo kazi kubwa ni hii ninayoifanya hapa. Sawa? Nitaenda kufanya hivi kwa sabuni zote hapa nilizo nazo. Nina vipande 800 vya sabuni. Kwa hiyo hivi vipande 800 nilivyo navyo, kazi itakuwa ni kuingiza hivi. So nakuja baadaye kuonyesha jinsi tutakavyoanza kupaki sasa. Dakika 0 tunarudi. So unaweza kuwa baada ya wewe sasa kuwa au baada ya nyie tayari mmeshapaki, mna mashine nyingi labda, au mko wengi mnapokezana, unafanya hivi unafanya hivi, kinachofuata ni wewe kutumia sasa hot gun. Hot gun nitakayotumia heat gun kama unavyoona MF mia ngapi? 300, ina wati 300 hii.
Kwa hiyo hii ni ndogo sana. Kwa hiyo zipo zile kubwa nyingine ambazo zina kuanzia wati 400 na kuendelea juu. Pia zipo mashine zake kabisa, mashine kama mashine, yani inakuwa ni automatic yenyewe, unaweka tu sabuni yako vile inatembea yenyewe hadi upande wa pili. Kwa hiyo hiko hivyo. Unachohitaji wewe, yani hapa inategemeana wewe unahitaji kitu gani na kitu gani cha kufanya. Kwa hiyo kinachofanyika hapa sasa hivi, kama unatumia hii heat gun, ni wewe kuwasha gun yako. Pia kuna zile nywele za dryer na yenyewe pia inaweza ikafanya kwenye kazi hizi za hivi za kubana kama hivi vifuko, dryer pia inaweza ikafanya. Kwa hiyo hapa unachokifanya wewe, unawasha alafu unaiangalizia kwenye nanili hivi kama unavyoona. Ukishaiweka hivi yenyewe inafunga. Sawa, eh? Ukiangalizia tu hivi inafunga yenyewe. Kwa hiyo kazi yako itakuwa ni hiyo hapa. Na kama ilivyo inavyokuwa imeandikwa hii heat gun kwamba baada ya dakika 10 unatakiwa uizime, ili kwamba hii hapa hata hapo unaona wanaandika nozzle may be hot. Kwa hiyo hii hapa inaweza ni ya plastic hii, kwa hiyo inaweza ikachemka. Cha msingi ni kwamba ikifika dakika 10 unazima kwanza kidogo, tena unaanza. Ikifika dakika 10 unazima tena kidogo, tena unaanza. Hivyo hivyo. Kwa hiyo kazi yako itakuwa ni kufunga sabuni zako au bidhaa yako unayotaka kuifunga kwenye hizi. Sawa, eh? Hii ndio itakayokuwa kazi yako utakayokuwa unafanya. Kwa hiyo ukishafunga hivi itakurahisishia hata kama unaweka kwenye box sabuni inakuwa ina package ya kwanza, yani inakuwa na kifungashio cha kwanza, alafu inakuja tena inakaa kwenye box, inaleta maana kidogo, inaleta maana. Au kama utakuwa huna vifungashio, kwenye karatasi hili hili utakuwa unabandika sticker. Kwa hiyo tayari imeshaleta nini? Imeshaleta tena maana, au imeshakupa kitu kingine, umeshajiongeza tayari. Kwa hiyo ujasiriamali ni kujiongeza. Kwa hiyo hadi hapo utakuwa umejiongeza zaidi na utafanya na wewe pia. Ni rahisi sana hivi vitu kupatikana. Unaweza ukanunua dukani vinapatikana, hata Kariakoo vipo vingi tu, unaweza ukaenda ukaulizia. Ni wewe kutokana na hela yako ulionayo, na unaweza ukafanya kitu kizuri sana, au unaweza kujiongeza kwenye product zako zikawa na muonekano fulani hivi. Hii ni Rabaone, mimi ni kijana Nastro Rabaone. Tukutane video zinazofuata za mafunzo zaidi.